Hello, jambo. Karibu katika channel yangu ya Kiswahili ya Mama Roshelles Jiko. Okay? Leo nataka kuwafunza jinsi ya kupika cabbage, ya kukaanga cabbage, okay? Cabbage tamu, tasty kutoka kwenye shamba langu, okay? So kabla ya hayo yote tutaenda kwanza mwanzo. Kitu cha kwanza tutaenda shambani, niende nivune cabbage. Nikishavuna nikuje na nyinyi mpaka jikoni niwaonyeshe jinsi ya kuanza kukaanga, na nitawachukua kuanzia mwanzo hapa na mpaka kumaliza, okay? Kumaliza kukaanga. So twende kwenye shamba tuvune, alafu turudi. Na kama wewe ni mgeni katika channel yangu, ningeomba tafadhali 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 tufanyaje? Tugonge hiyo subscribe button, okay? Na tupige na ubonyeze bell na usubscribe na uipende, uipe kidole, okay? So twende kwenye jikoni langu nionyeshe jinsi ya kuvuna, kukaanga, name them. Napenda hii video, napenda, twende. Mwah. Sababu imefanya nichukue hii video kwenye hizi miti, waona hapa. Very soon tunakata hii miti na ningependa kuikumbuka. That's why nimekuja kuchukua hii video hapa, ndio tukikata mti nikuje nikumbuke haya miti baadaye, okay? Lakini hiyo sio story, so twende tukavune cabbage. Bye.
Kama unavyoona niko kwenye shamba na niko na panga na niko na kisu. Sasa nitaonyesha jinsi aina mbili ya kutumia panga na kisu. So ukitumia panga unakata hapa kama 1, 2, okay? Unatoa. Na kama unatumia kisu utakata kwa upande wa ndani, utamenya, niseme kumenya, and then utatoa mboga yako, okay? Zangu huwa ninatoa katika shamba, okay? Tunapanda tunatoa. Sasa kama unavyoona ndio hii mboga yangu hapa. Nataka twende na nyinyi kwenye jikoni langu niwaonyeshe jinsi ya kuchonga na ya kukaanga chakula kitamu. Hapa tumefika jikoni, kama unavyoona mboga ndio hii, na nitaweka nyama kidogo na ni nyama ya nguruwe. So nataka kukata mboga niwaonyeshe vile inakaa upande wa ndani. Wow, na kama unavyoona iko nzuri, na nitatoa nyama ndio nianze kuchonga mboga yangu ama kukata mboga yangu. Na hapo nimeshamaliza kukata kama unavyoona. Sasa nitawasha jiko, nitaekelea sufuria yangu, then nitaweka nyama hiyo ya nguruwe. Nitatumia kikombe nusu cha maji, kwanza nyama ichemke. Nitakoroga na nifunike kwa dakika kama 5 ama nyama ikishakauka maji. Oops, nilisahau nyama ikaanza kuungua. Sasa hiyo sio hoja, nitatumia mafuta yangu ya Blue Band ama butter, unaweza tumia ama mafuta kawaida. Na nitaweka kitunguu, napenda kitunguu kingi kwa vile napenda chakula ikionja vizuri. Na kama unavyoona, hivyo vile nyama imeungua, imenisaidia, imefanya nguruwe imepata rangi ya brown, rangi nzuri, na itafanya chakula kitaonja vitamu. Sasa zimeiva, nataka kuweka mboga zangu. Nimemaliza kuweka hapa, nitaweka kijiko kimoja cha chakula cha chumvi. Nitaongeza black pepper quarter kijiko ya chakula. Nitaweka curry powder kijiko nusu cha chakula na nitakoroga. Nitafunika chakula changu kwa dakika 5 and then nitarudi. Kimeshaiva na ukiangalia vizuri chakula ni kitamu chapendeza. Hapa nitaongeza Royco na nitaiweka kwenye maji kama hivyo, And then nitaimwaga ndani, nifunike kwa dakika kama 2 hivi, alafu nitarudi. Ukishaona chakula changu kimeiva vizuri kama unavyoona, nataka kupekua ama kupakua and then nionje, niwaambie kinaonja vipi. Ni kitamu chapendeza kama unavyoona. Kitamu. Penda hii video, like na subscribe.
Like video ino, share na subscribe.
Nawapenda. Demo.